Sasa leo lengo lake ni nini? Lengo lake ya semina hii, moja, kupata mwongozo wa jinsi gani ya kuweza kuomba mikopo; pili, kuweza kujua vyuo vinatoa nini, kwa maana ukifika hapa nje unakutana na maagent wa kusafirisha kutafuta vyuo vya nje, unakutana na vyuo tofauti tofauti. Lengo letu ni hilo, tunamfanya mwanafunzi aweze kupata uelewa wa urahisi vipi huduma zinapatikana. Ndani pia kutakuwa kuna mada za TCU kuweza kujua vigezo ambavyo vinatakiwa katika vyuo vikuu. Pia kuna Global Education Link nao wapo katika hii semina. Lengo ni lile lile, kuweza kujua nje kuna vyuo gani, vipi wataweza kupata vyuo nje. Sisi upande wa serikali kazi yetu ni kutoa hiyo huduma, na kupitia kwenye swala la mikopo, serikali hii ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi inahakikisha hakuna mwanafunzi ambaye mwenye sifa na mwenye vigezo kuweza kushindwa kwenda kusoma kwa ajili ya kukosa mkopo. Tutahakikisha wanafunzi wetu wote wanapata mikopo. Na sisi kama Wazanzibari tuna fursa mbili. Fursa moja, tuna bodi ya mikopo ya elimu ya juu ya bara na bodi ya mikopo ya elimu ya juu ya Zanzibar. Tunataka tuhamasishe wanafunzi wetu au vijana wetu kuomba katika hizo bodi zote mbili, na tushafanya makubaliano na bodi ya elimu ya juu ya Tanzania kuwa wanafunzi wa Zanzibar watapewa nafasi kubwa, watapewa fursa kubwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwaomba vijana wa Kizanzibari kutumia fursa hiyo kwa ajili ya kuomba mikopo katika bodi ya Tanzania. Yale ambayo walikuwa wana wasiwasi nayo, walikuwa wanahisi ni changamoto kwao, yale yote yameshaondoshwa kupitia serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mwanafunzi anatakiwa aombe ili aweze kupata hiyo. Na sisi kupitia bodi ya elimu ya juu ya Zanzibar nayo tutatoa fursa hiyo na tutahakikisha hakuna mtu ambaye atakosa mkopo ili kuendelea na masomo.